Kama ilivyo kawaida, EWURA katika kipindi cha mwezi Julai hadi sasa imekuwa ikifuatilia baadhi ya vituo vya mafuta ambavyo havikutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa taratibu na sheria zilizopo, na kama ambavyo tumekuwa tukiwashirikisha, tulisema tutaendelea kuwashirikisha katika hatua yoyote ambayo inakuwa inachukuliwa na mamlaka ili kuhakikisha kwamba tabia za aina hiyo zinaondoka kwenye sekta ya mafuta. Na tulisema kwamba watu wanaweza kujiuliza kwa nini tumekuwa tukichukua hatua ya kuvifungia vituo vichache vichache. Hiyo inatokana na mfumo wa uamuzi ulivyo na mchakato wake ulivyo na jinsi tunavyofuata taratibu na kanuni ili asiwepo mtu yoyote atakayelalamika au atakayeumizwa kwa kutojitetea. Sasa kama mnavyokumbuka, mkutano wetu wa mwisho tuliofanya ulikuwa ni tarehe 10 mwezi wa 10, na tulitoa listi ya vituo tulivyofungia miezi 6, ambapo katika mkutano ule tulikuwa tumesema tangu tuanze shughuli hii tumeshafungia vituo 9 kwa miezi 6. Hiki tunachozungumza ni wale wanaofungia miezi 6. Hivi vinavyofungiwa wiki, siku 3, siku 4, hilo sio kitu ambacho tunakizungumzia. Tunazungumzia adhabu ambayo inaonekana ni kubwa ya kumfungia mtu miezi 6. Na tuliwaahidi kwamba kwa kuwa kuna vituo vingi ambavyo tulikuwa tunavishughulikia, tutakuwa tunataja kimoja hadi kingine hadi pale vitakavyokamilika vyote. Zoezi likikamilika tutasema limekamilika. Sasa leo tunakuja kuwatangazia kwamba tumevifungia vituo vingine viwili kwa miezi 6 tangu jana tarehe 26 mwezi wa 10 2023, kwa kuwa navyo vilikiuka masharti ya uuzaji wa mafuta kwa aina mbalimbali. Wengine walikuwa wanafunga vituo wakati wana mafuta, wengine walikuwa wanaweka mafuta kwenye magala, wengine walikuwa wanaweka mafuta kwenye magari. Sasa inategemeana, siwezi kuwa tunachambua kwamba huyu alifanya nini, lakini tu muelewe kwamba leo tuna vituo viwili ambavyo vimefungiwa tangu jana kutofanya biashara kwa miezi 6, na vituo hivyo ni moja, nitapenda nivizungumze kama vilivyoandikwa kwenye leseni. Cha kwanza kinaitwa Gapco Tanzania Limited, kiko Moshi Service Station, kiko Moshi Kilimanjaro. Gapco Tanzania Limited, Moshi Service Station chenye leseni ya PRL 2023 104. Gapco Tanzania Limited Moshi Service Station, leseni namba PRL 2023 mkato 104. Huyu amefungiwa kwa miezi 6 tangu jana, hatafanya biashara hii kwa miezi 6 ijayo kama adhabu kwa kukiuka masharti ya leseni yake. Kituo kingine ambacho kimefungiwa cha pili, ambavyo ni viwili tu, kinaitwa Anwar Saleh Bakhamis Serious Oil Petrol Station ambacho kiko Kibaigwa na leseni yake ni PRL 2019 2028. Kwa hiyo hivi vituo viwili vimefungiwa kwa miezi 6 kuanzia tarehe 26 mwezi wa 10 2023, na tutataka watekeleze adhabu hiyo. Na kwa idadi hiyo, kwa kufungia hivi vituo viwili, EWURA itakuwa imevifungia vituo 11 hadi sasa kutofanya biashara hii kwa miezi 6. Lakini hapa sio mwisho, bado tunaendelea kuvichunguza vituo vingine, vinaendelea kujitetea, na utetezi ni wa muda mrefu. Mtu anapojitetea mnamsikiliza, mnabishana naye Hadi mwisho ionekane kweli umeshindwa. Kwa hiyo ndio maana unaweza kukuta tunatoa kidogo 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 ili ile natural justice ya mtu kusikilizwa na kujitetea ipatikane. Lakini pia tunasema pamoja na kwamba haya yanatokea, lakini bado tu tunawashauri na kuwaelekeza wafanyabiashara kutothubutu kukiuka taratibu na kanuni za biashara ya mafuta, kutothubutu kukiuka kuhakikisha unatengeneza mazingira ya kutowekwa mafuta, sababu mara nyingi haya ndiyo matatizo ambayo yamekuwa yakitokea, na ndio maana mnaweza kukuta tunakuwa wakali sana. Unapomfungia mtu miezi 6, akija kuinuka huyo kweli ana nguvu, sababu hawa watu wana mikopo. Kwa hiyo kama wewe umekopa benki unafanya biashara alafu miezi 6 unalipa huku ufanye biashara, unaweza kukuta madhara yake ni makubwa. Lakini tumelazimika kufanya hivyo kama mamlaka kwa kuwa maonyo ya kawaida yamekuwa hayasikiki. Maonyo ya kawaida imeonekana kama mchezo tu. Ukisema walipe, kuna wakati hela sio kitu. Ukisema huyu mtu alipe labda milioni 100, analipa kesho na mnaendelea. Sasa si interest ya EWURA kupata hela. Interest ya EWURA ni kuadhibu watu ili kuwe na nidhamu katika biashara ya mafuta. Lakini pia mwishoni ni kwamba tuseme tu wafanyabiashara wa mafuta kwa ujumla bado tunawaagiza kwamba wasije wakaonekana ndio chanzo cha tatizo, wahakikishe wanafanya biashara zao vizuri, na wamekuwa na bahati katika hili hajakamatika hata mmoja, lakini sio kwamba wameepuka. Kama wataendelea kujihusisha na huku, atakuja kukamatika mfanyabiashara mkubwa, anaweza kunyang'anya leseni au akafungiwa miezi 6. Kwa hiyo hizo ni adhabu ambazo tunaziona ni kali, na kwa hatua hiyo tunaamini wataendelea kujiheshimu na Watanzania watapata mafuta katika mazingira yoyote walipo bila kuwa na taharuki yoyote.